Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na nitakuwa ninazungumza kuhusu tatizo la kuvimbiwa na kujamba. Nitakwambia nini cha kufanya, kwa karibu nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuvimbiwa na kujamba ni tatizo la kawaida linalosababishwa na kujaa kwa hewa ndani ya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Unaweza pia kuhisi maumivu makali au kusikia sauti za kuunguruma ndani ya tumbo lako. Matukio mengi ya kuvimbiwa na kujamba yanatokana na chakula. Baadhi ya vyakula kama vile maharage na kabeji vinatoa kiasi kikubwa cha hewa wakati wa kumeng'enywa na kusababisha tatizo hili. Kula haraka haraka pia kunaweza kusababisha gesi tumboni. Baadhi ya watu mfumo wao wa kumeng'enya chakula hauwezi kuhimili maziwa, baadhi ya viungo au unga wa ngano, na kwa sababu hiyo wanapata shida hii pia. Kwa baadhi ya nyakati kuvimbiwa na kujamba kunaweza kutokana na matatizo ya tumbo kama vile irritable bowel syndrome. Hili ni tatizo ambalo daktari anaweza kulitambua, kwa hiyo nenda kwake. Panga kumwona daktari kama una dalili nyingine za mfumo wa umeng'enyaji kama vile kufunga choo, kuhara, damu kwenye kinyesi, kuchefuchefu, kutapika au maumivu ya tumbo ya muda mrefu au ambayo yanajirudia mara kwa mara, ili aweze kutambua kama kuna shida nyingine. Lakini kwa wakati huo unaweza kujaribu kufanya mambo yafuatayo ili kupunguza kujaa kwa gesi au kutibu kuvimbiwa na kujamba. Jaribu kutambua ni vyakula gani ambavyo ukila vinasababisha tatizo hili. Mara nyingi kabeji, vitunguu maji, vitunguu saumu, maharage na viungo vingine vinasababisha shida hii pia. Na unaweza ukapata gesi tumboni kama umebadilisha aina ya chakula unachokula. Kwa mfano kama umeongeza chakula chenye kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi kwenye mlo wako haraka sana, basi inaweza kusababisha tatizo hili. Vyakula vyenye nyuzinyuzi ni ngumu kumeng'enywa, kwa hiyo mwili unahitaji muda kuvizoea. Kwa hiyo punguza kwanza na kisha anza kuongeza taratibu ndani ya wiki 2 mpaka 3, na tatizo hili linaweza likapungua. Lakini pia kunywa na kula taratibu. Tafuna chakula vizuri inaweza kusaidia ukila milo midogo midogo kwa kisiku badala ya kula mlo mmoja au miwili mikubwa, na inaweza ikaboresha hali yako. Punguza kunywa pombe pia na vinywaji vya viwandani vyenye kaboni kama vile soda. Punguza kuvuta sigara na kutafuna gum. Vitu vyote hivi vinaweza kujaza gesi tumboni na kusababisha kujamba. Jaribu kunywa chai ukitumia majani ya chai ya kienyeji, itapendeza zaidi. Inaweza kusaidia pia kupunguza dalili ukinywa chai. Unaweza kutumia mchanganyiko wa simethicone hii ili kutibu gesi tumboni. Inasaidia kutawanya gesi tumboni na itasaidia. Mara nyingi huwa inatumika pamoja na dawa za kudhibiti asidi tumboni, hizi tunaita antacids, ili kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo, lakini pia inabidi ukumbuke kwamba kama unatumia dawa madawa mengine, usitumie dawa ya kudhibiti asidi bila ushauri wa daktari. Dawa hizi zinaweza kupunguza uwezo wa kufyonzwa kwa dawa hiyo unayotumia. Kwa hiyo muone kwanza daktari kabla haujaanza kutumia antacids. Panga kumwona daktari pia kama una tatizo la kuvimbiwa na kujamba linalodumu kwa muda wa wiki 2 au zaidi, au kama unaona kuna dalili nyingine mpya ambazo zinaanza kujitokeza pamoja na tatizo hili. Asante sana kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho. Hii ilikuwa ni WikiElimu, WikiElimu kwa elimu ya afya bora.